Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambako unasikiliza ni Baraka One TV na kipindi ni habari na maelezo. Niko na Seko Roger.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka One TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Na vile vile ni kusii kutembelea Mwangaza TV ambako pia utakutanana na matukio mengine, na usikose vile vile kusikiliza redio Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda ambako utakuwa kunasikiliza pia matangazo yetu mengi kutokana na yale ambayo utakuwa kunasikia kupitia Mutula FM. Katika yale ambayo tutayazungumzia ni kwamba leo hii kuamkia leo majira ya saa 11 asubuhi M23 wameshambulia tena position yetu maeneo ya Wamlima na kusababisha maafa makubwa.
Asubuhi Wamlima
Tumepata taarifa kutoka hayo maeneo, na vile vile tutazungumzia kuhusiana na demonstration de force ya armée burundaise, kuona kumbe Burundi iko na armée ya nguvu hivi,
Ndio kuna armée,
lakini wale wenye tuliona ku manifestation yao ya independence haiko ndio wenye viko huko
tofauti.
Unaona? Sasa kwa nini sio kuwa banatuletea banani tuseme
Bendera kuu.
Haiko Imbonerakure me ni deuxième classe, unaona? Bangetuletea pale wenye banaendaga Somali, bale wenye balipita pale ku independence, ili ndo jeshi. Yani huko unaona jeshi unasema hii jeshi mais aussi na comprendre kwamba na sie tuko na garde républicaine, tuko na ibu, tuko na serpent noir, si ndio?
Ndio wako, Ndio brigade.
Ukibaona ku manifestation za independence na nini biko bien déterminé, mais chaîne ya commandement ndo iko na tutraire. Kwa hiyo hata na hawa wakishakuja huku lazima watafatana na chaîne de commandement ya FARDC.
Ndio.
So itakuwa ni kazi bure. Ndio maana Burundi nasema naona siwezi tuma hawa. Hawa ni kwa ajili ya kulinda taifa lao.
Taifa ndio.
Sasa tunapewa ile troisième couche, kama troisième couche ndio tuko tunasukumana naye huko.
Troisième classe Mamilima huko bondeni mwa mto Ruzizi.
Me bale biko formé kabisa nje, abiko wanatoka nje ya Burundi, biko wanachunga Burundi hapo. Lakini sasa unaona sasa utofauti. Rwanda inatuma force spéciale ndio biko ngambo ya M23.
Ndio. Ndio force spéciale kweli.
Ya Rwanda ndio ngambo ya M23. Me sie tunapewa yetu troisième classe. Wakimbizi Burundi wanalilia kuweza kurudia nyumbani kwao. Wanasema wanachoka kuendelea kubaki kule, kwa hiyo wanahitaji serikali iweze kuwasaidia na UNHCR ili iweze kuwarudisha. So haya na mengine utasikiza kupitia kipindi hiki cha habari na maelezo. Karibuni sana.
Sisi huku tupo salama, tupo salama, ila hiyo hali ya sitofahamu tu ambayo inaendelea kuripotiwa, hiyo hali ambayo inaendelea kuripotiwa inatuweka kwenye hali ya sitofahamu kabisa. Tupo tupo tu, tupo tupo tu, ila droni inaendelea kushambulia maeneo. Jana kuliripotiwa milipuko miwili asubuhi na magharibi ya saa 1 usiku. Asubuhi kumekuwa na mlipuko maeneo ya Point Zero karibu na juu ya soko pale. Leo jana kukawa na mlipuko saa 1 usiku. Leo asubuhi kukawa na mlipuko pale pale Point Zero. Ilipita ile kabisa machoni pangu kabisa, ile ilipita machoni pangu, ukawa majeraha wengi na alafu ndo hivyo nilipata hiyo information nikaipata kama drone imepiga One Lima. Nimepata hiyo habari imepiga One Lima.
Haya bwana, nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Nafikiri mlikuwa mmemisi Roger Seko, eh?
Ndio.
No, tuko naye hapa saa hizi kama karibia wiki au kuna siku.
Karibu, ndio, karibu wiki.
Mafua yashapona au bado ya kingali?
Yameshapona Yamepona kidogo kidogo, yako yamesalia, yatamalizika tu, hii ni kidogo tu.
Waambie sasa watu wajue nini kilikuwa kinakusumbua.
Mafua.
Mafua. Sasa tunawaambia na mimi nilikuwa naumwa, nililazwa labda ama tu nilikuwa niko nyumbani mafua, kwa hiyo
Ndio. Ndio. Nililazwa siku mbili basi na dawa tukapata dawa na Mungu amesaidia, inshallah hivi tutakuwa vizuri.
Sasa hapo ndo unajua jua kusema huyu bwana hii alienda wapi ama tena ndio ile wakati ya
Akatoweka ghafla tena hivi tena
Yeah.
Ndio madhaifu ya mwili yanakuwa na ya kwao. Unajua tena ile michakato ya kutafuta na habari. Isitoshe Uvira huko ujenzi ukafanyika barabara, vumbi, kwenda maeneo ya Kavimvira kuangalia jinsi ujenzi wa rompo Kavimvira ukafanyika, unapita muvumbi, reportage unazifanya muvumbi, saa ile yote inaleta mafua.
Ya vumbi. Vumbi mingi. Lakini ile rompo wametengeneza vizuri.
Inakuwa kubwa sana.
Wamepanua.
Inatakiwa tu siku mbili watazamaji waone sasa image nzuri kwenye Mwangaza TV.
Antuka rompwe wameitengeneza, ndo image sasa ya vile Uvira inaanza kuja.
Itaitwa Place de l'Indépendance.
Pale wakipamaliza tu pale antuka patakuwa ni pazuri. Kisha sasa ndo watie screen kubwa.
Ndio.
Yenye hata taarifa ya habari watu wanakuwa wanazisikilizia pale RTNC, B1 TV wanakuwa kunaionea pale.
Hata na B1 TV.
Ile ndio inatakiwa ikuwe. Antuka ile rompo ikikamilika itakuwa iko ni nzuri sana. Big up sana kwa kampuni yenye iko inatengeneza barabara, iko inajitahidi sana. Tuanze na hili swala la kwa mlima, kuna nini ambacho kimefanyika?
Ndio, kwa mlima niseme kwamba jeshi la Rwanda Gumino Twirwaneho na M23 walilancer ma offensive kwa upande wa jeshi la taifa FARDC. Niona drone ambayo imepiga kuamkia hii leo majira ya saa 11 kwenda saa 12 walipiga drone ambayo ilifanya maafa kidogo kwa upande wa jeshi na wawili wengine wa raia kufariki. Na hii inaonyesha kwamba makubaliano ya cessez-le-feu Rwanda haitaki kuheshimu, kama vile alivyosema kwenye wenzetu wa France 24 huyu msemaji wa taifa nani Patrick Muyaya, tena waziri wa mawasiliano, alisema kwamba je vous assure Rwanda haiwezi heshimu makubaliano yoyote ile tutasaini, hata twende mbinguni tusaini, hawezi wakakubali kwa sababu wako na intérêt yenye iko noble sana kwa upande wa mashariki mwa Kongo. Na hiyo intérêt noble ni uibaji wa madini yenye iko mashariki.
Tutakuja kumsikiliza Patrick Muyaya kwa kile ambacho alikizungumza, interview ambayo alifanya. Tuendelee.
Ndio. Na hili ionekana kwamba Rwanda ilipiga hiyo drone na maafa ilionekana, na inatakiwa sasa jeshi sasa ifanye kazi, na hii ni turu yao sasa. Hivi wao wanapiga, nadhani wako kimya, wanafurahi na communique. Utaona jioni, majira ya jioni hivi hawakosaki kusema kwamba oh, walilancer ma offensive, walipiga njoo jeshi letu. Lakini ikiwa kwamba jeshi la taifa FARDC kilancer na ma offensive, wanasema kwamba ilipiga wa population civile, iliua wananchi.
Unaona kwa sasa hivi M23 iko inaonekana kuendelea kularge mabombe Ku population licha kwamba sisi hatulalamikia kusema huu population civile sijui vitu gani.
Ndio.
Hapana. Tunajua kwamba kwa wale wenye swate hawaelewi maeneo ya mulima, wanaita hivi mulima, lakini kwa sababu ni eneo la Wabembe Wanaita Wamlema.
wanaita Wamlima. Ndio.
Wamlema ni mu province ya Sud Kivu, mu territoire ya Fizi, mu groupement ya Bashilocha,
Fizi. Ndiyo.
Bashilocha. Unajua Kongo Bofizi tuko na Bashi, ile ni makla.
Ndio.
Kla tribi Bembe, kla ya Bashi Locha.
Ndiyo. Locha.
Sasa kwa wale wenye wanajua labda kule, ukiwa unatoka Fizi Centre, kama uko Fizi Centre unanyosha unaenda ti, ukifika Ananda unaenda ti mpaka unafika Mkela, hapo anaitwaga Mkera.
Ndio.
Ukifika Mkera kuko mavijiji pale ti unaenda mpaka unafika Echula.
Ndio.
Unaita Kichula.
Kichula, ndio.
Ukipita Kichula unaenda kuna nafasi wanaita Trois Maisons. Après pale unaenda unafika Walomanya.
Ndio.
Après Walomanya sasa ndio unafika Wangolobe.
Ndio.
Unaona ni maeneo yenye tuna maîtriser, tunatembeaga sana kule.
Ndio.
Ukifika pale Wangolobe ndiko kulifanyika hivyo. Sasa nini kenye M23 ililenga? M23 ilipiga masomo. Unaona?
Ndio.
Walipiga masomo, masomo ambayo inaitwa École Primaire Ngolobe.
Ndio.
Nguruwe.
Ndio.
Ni jina tu. École Primaire Ngolobe. Na ili mpaka sasa hivi kunasadikika watu zaidi ya 21 ndio walipoteza maisha, ndani yao kukiwa raia pamoja na askari.
Ndio. Na Askari.
Idadi kamili ya askari bado haijajulikana na idadi kamili ya wananchi bado haijajulikana, lakini raia walipoteza maisha.
Ndio.
Unaona hii effet ni effet yenye tunatakiwa tukue tunaambiana. Ni kipindi cha habari na maelezo.
Ndio.
Na kama ni habari na maelezo, ukishapewa habari sasa tunaanza kukuelezea ili uweze kuelewa vizuri.
Kuelezea sasa jinsi
Niko nazungumza na watu na ili mimi nitakuwa naongea kila mara. Ni Mnyarwanda.
Ndio.
Ni Mnyarwanda, ukiona nimero yake ni 250 plus 250 deja ni ya Rwanda.
Ndio.
Hata kama ni Mnyamulenge. Siandikiwaga na Mnyamulenge mwiko na plus 243.
Haya kwa.
Bote ni plus 250. Donc nimero zao zote zinasajiliwa wapi? Rwanda.
Ndio.
Na Rwanda kila mtu yuko na karte simu hii moja tu.
moja,
Kwa hiyo wanaisajili Rwanda. Mwanzo alikuwa ananiambia, unaona bwana, wewe uko journaliste, mko wa journaliste na Roger Seko.
Ndio.
Baraka One TV tunasikiza sana duniani kote. Ndio, asante kwa tunashukuru Kwa kutufuata.
kwa kutufuata.
Lakini mnatakiwa mkuwe netre.
Ndio.
Mkuwe netre, tuache maneno ya ubaguzi. Msikuwe mnaongea ubaguzi, ukabila. Naambia bo nafikiri si hatuongei ubaguzi na ukabila.
Hatuwezi fanya hiyo.
Hatuwezi fanya hivyo. Lengo letu sisi ni kufundisha watu
na wananchi waishi kwa pamoja,
na pia tunataka watu wote waishi kwa pamoja. Sawa sawa. Sasa baadaye anakuja anasema, unaona hii vita ya Minembwe, wale wenye Minembwe kule ni basi vile tu.
Ndio.
Ni basi vile sasa FARDC iko napiga basi vile.
Iko jataki kwa civil.
Nikasema huyu ndo ule ule, ndo wale wale hao.
Ndio.
Sasa tena ni basi vile wenye havana formation militaire. Biko tu wanajidefend ebo peke. Kwa nini tu nani basi baache tu pale. Sasa babache pale, eske ushaona muinchi Pasika moya kuko groupe ya armée iko autonome?
Ndio. Abekuwaki.
Aseme
Na inchi haikuwa kina niseme mauongozi nyiko parallele. Juu ya nini? Nitoshe ta mfano hata wakati wazalendo walikuwa wanagumuka hapa, oh parfois kuko ba traître mu FARDC nini. Gouvernement haingekuwa parallele kwa kusema kwamba wazalendo watajiongoza kivyao na jeshi la taifa kivyao, lakini kwa sasa wote wanatakiwa kwa pamoja. Sasa kwa nini wao kama ni population yenyewe wanajua kama kwa ile maeneo wanatakiwa kutumika na serikali, kwa nini waseme kwamba bwana sisi tunajisalimisha, lakini wanataka sisi tujifunze na sisi tuko wazalendo wa kulinda hii maeneo yetu, na uvamizi wote utatokana na jeshi ya Burundi na wale wa magaidi kutokea Burundi, Baredi Tabara, Bagumino Twirwaneho, tujichunge tu tuwapige wakati watafika wenyewe, tusubiri hata mwenyewe wafika tunawapiga. Mais wanakuwa wanajitakia kwa population.
Unaona wale hawa watu hata Yesu arudie hawawezi kusalitiana.
Ndio.
Red Tabara ni Watusi kutoka Burundi.
Ndio.
Hawa
Gumino Twirwaneho.
Gumino Twirwaneho ni Watusi kutoka Rwanda.
Ndio.
Sawa? Sasa wote wanajikuta wako fasi moja na objectif yao ni hii moja.
Moja, ndio.
Red Tabara irenverse Burundi, ikamate pouvoir Burundi. Kumbuka ukisema Red Tabara unasema utawala wa marehemu Pierre Buyoya.
Ndio.
Watusi sasa walikuwa kwa pouvoir Burundi ndo hawa hawa.
Wakakuwa frustré, wakakimbia mpori, wakakuwa soutenu na Rwanda juu waangushe utawala wa Burundi. Na hawa wa Ngumino Twirwaneho Android MRDP Watusi wa Rwanda wako utilisé na Rwanda.
Ndio.
Na ndo hapa kabla sijamalizia kwanza hii nimalizie kwanza hii story ya ujamaa gisi iko nanambia kwa nini wasiwache tu pale wabakie pale Minembwe juu unaona Minembwe haina hata nini
Dhahabu ama madini yote.
Haina hata influence yote ile ama danger yote bo bakikala pale. Kama no, hapana, hawawezi kala fasi groupe ya armée ikuwe na administration yao pale. Déjà pale mtu favoriser kuwa anafanya vitu kinyume na serikali, na ifo serikali ndio ikuwe na contrôler kila fasi,
Na isitoshe wakiwa wakijistabiliser pale watajirenforcer kuformer ingine troupe ndio wanakia vamia serikali
na ndo baada ya miaka utajikuta wanajitangazia nchi, wanaweza kujiongoza wao wenyewe.
Na yengine wenyewe.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ikabidi ajaribu kuonyesha kwamba wao ni bo hawana menace, ni ba victime. Ndo sasa nakuja comprendre mama na hii drone ya kwanza nilipiga juzi kuanzia Mikenge na jana magharibi, jana mchana Point Zero, ananiandikia hapa anasema kwamba na bado mtakimbia Point Zero mwe peke bila risasi.
Ndio mercredi. Ndio. Ndio.
Gaba unaona sasa huku nasema seme sie ndo tuko tunaongea ubaguzi, sie ndo tuko tunasoutenir ba nani FARDC, kumbe na wewe na uko na soutenir ba rebelle
Ndio. Ndio. Alisema utakimbia Point Zero bila risasi.
bila risasi.
Ungemuuliza swali sasa, tutakimbia Point Zero bila risasi, wewe uko nani? Cela veut dire que wewe uko étranger.
Ndio sasa nimwambie, nimwandikie, kumbe nishakuelewa wewe ni mtu wa upande gani. Sasa tulia sasa, ngoja utaona nini kikiko kinakuja.
Ndio.
Leo hii bwana bombarde mi wa Mlema wanasababisha watu wanapoteza maisha, tena raia wanavunja masomo ya watoto inavunjika. Erezima proclamation ilikuwa jana,
Ilikuwa le 2 juillet, oui, proclamation ilifanyika.
kulikuwa kuna nani wanafunzi Ile ndo na kwa gisi niko naona lengo lao lilikuwa ni kupiga na watoto wa masomo wako kwa masomo, kisha waatribiwe ile ku FARDC.
Wanafunzi. Mzigo kwa serikali.
Na saa hizi ba autorité hao wote wanakaa kimya depuis ba bombarde Mikenge, ba bombarde Point Zero na hii hapa ya Wamlema hawajasema kitu, wanakaa kimya.
Ndiyo.
Sasa ngoja sasa retour ndo match.
Ndio.
Sasa retour yetu sasa itakuwa directement utasikia communiqué FARDC wazalendo wako na bombarde basi kwenye kuko nani raia, watakwambia dansement peuple.
Na raia ndio. Peuple.
Hiyo ni masloga zao. Kwa hiyo hali yenye ilitokea kwa milima ndo hiyo kwa siku hii ya leo. Bado tunaendelea kuenregistrer madega, lakini haiko tatizo, hawakuingia pale, hawakuchukua maeneo. Tunaendelea kuchukua udhibiti wa Point Zero, Mikenge, Alenge na sehemu zingine zingine zote, Mailondo, kote kule kwenye tulikuwa tuko mwi atake tulifanya tungali pale pale. Hakuna hasara. Me hasara tu ni hili kwamba arme yetu ya anga kuendelea kuwapa macho M23 gisi wako wanajitukuza kuendelea kushambulia position zetu bila sisi kuonyesha uwezo kwamba tuna uwezo wa kufanya hiki na tufanye jambo ambalo na wao pia watasantiri. Mimi nahisi hii na tunaona tunakimbilia Lekenze.
Ndio.
Tunakimbilia Lekenze, tunangoja Lekenze. Kila mtu macho yote iko Lekenze. Je, maagizo ya Marekani Rwanda itayatii ama Rwanda itakataa kufuata maagizo ya Marekani? Hiyo ndo kila mkongomani kwa sasa iko nasubiria, na endapo itashindikana hiyo Lekenze, nafikiri sasa serikali yetu itachukua maamuzi mengine.
Ndio.
Itabidi sasa kuanza rais afanye remaniement haraka iwezekanavyo, batretre wote waanze kuwatoa na akonfie commandement kwa watu wengine wenye wataanzisha operation. Hakuna kulala chini, ni kupiga adui kokote kwenye iko, wa make sure kwamba wanamtoa na wanachukua maeneo yote ambayo yako chini ya utawala wa M23. Katika hili swala umelionaje jeshi la Burundi kwenye nani?
Niliona upande wangu jeshi la Burundi iko vizuri na walivaa vizuri, gwanda za kutosha, hata kama gari sio nyingi zao za kijeshi, me walionyesha zenye wako na juu. Mtu anaonyesha zenye yuko nayo, hata onyesha vya watu.
Uliona zile tibe ile ma 24 kano.
Ndio 24 kanuni niliziona, wi kanuni niliziona, mais aussi na wale wasoda ambao wanapata maparachute. Kwa demonstration nzuri kabisa kwa upande wa jeshi na serikali ya Burundi ilifanya vizuri. Ilikuwa ni maadhimisho ya kusherehekea Dipanda upande wao juu walipataka ni wajirani yetu.
Na Rwanda nao wakafanya ya, nao pia wakaonyesha force yao.
Ndio.
Yani si ndo tulikuwa tuko yetu ku Coupe du Monde.
Coupe du Monde.
Yaani Kongo inashindwa kuonyesha force. Donc aka si le 30 Burundi le premier, Rwanda le 2.
Le 2 ndio.
Na sie tulikuwa tuko yetu Coupe du Monde.
Ndio.
Tunapambana na Coupe du Monde. Rwanda, Burundi ikaonyesha uwezo wake wa kijeshi. Sasa kenye mimi nilikuwa najiuliza ni kwamba kwa nini wale wanajeshi wenye tuliona wa Burundi wasikie tusaidiane na sisi? Majibu iko wazi ni kwamba hata wakija wale hawatafanya kitu, kwa sababu sisi wenyewe kwanza tunashindwa kujibeba.
Ndio. Na hatujajielewa.
Waswahili walisema kwamba ukibebwa bebeka.
Ndio.
Sio mtu anakubeba kumgongo kisha wewe sasa ndo unakuwa legelege, utaanguka.
Ndio. Ndio.
Mesa unabebwa na unashikilia mzuri, utampa pia na equilibre mwenye anakubeba. So commandement yetu iko nafanya vitu vyao vyao gisi wanafanya, lakini narudilia pale pale, tungue ile kenzi ndio itatupatia ufumbuzi mzuri. Wakimbizi wa Burundi wanaanza kulalamika na wanataka warudi kwao.
Ya bana, maisha ya mkambi ni hatari.
Kambi kule wanasema wanateseka, washafanya maapel kwa jamii ya kimataifa, kwa UNHCR, mashirika mengine, kwa serikali, lakini still bado serikali kama haiwaoni. Na wanasema endapo hilo litashindikana, basi wao wenyewe sasa wataanza toka makambi wanaenda, kwa sababu mwanzo pia walifanyaga hivyo.
Wanajiendea.
Wako wanangoa sasa Uvira tu ilikuwa libere.
Ndio.
Uvira libere pa kesho milolongo na nikaanza.
Nikaanza rudia.
Kwanza kutoka mkambi kuanza kwenda sasa. Angalia kambi kwenye iko na kufika fasi kwenye utapata usafiri ni parefu mno.
Ndio sana.
Kwa hiyo ni hatari sana kufanya hivyo. Kitu ambacho ningewaambia kule Busuma na sehemu zingine pia wanatusikiza vizuri.
Lakini maisha sio nzuri sana kwa upande wa kambi.
Maisha ya kambi hayakuwagi mazuri, lakini pia hawawezi kuchukua maamuzi ya kusema ke watoke wakimbie bila kufuata utaratibu wa UNHCR. Ndio hii hapa leo uliona nani Alphonse Mfariji, wakimbizi wenye walikimbiaga makambi wakatoka, wanataka sasa waanze kupokea sasa na wenyewe waliletwa na UNHCR.
Ndio. Wa UNHCR.
So unakuta kuwa kama unasema ke utatoka mkambi, ujue kwamba masuala ni ya kupokea, we hiyo sahau.
Ya kupokea wewe Usahau, ndio.
Me kama unataka upokee, ngoja uletwe uorozeshwe na UNHCR, ile ndio ya wakimbizi.
Ndio.
Tofauti na hapo donc unajiweza. Saa bwana Mapenzi alisemaga kikuu mkimbizi mwenye anajiweza na mwenye hajiwezi, batafuta mkula meno bana.
Hajiwezi. Ndio, tatamlumiza, ndio.
Unaona? Batamkula meno bana. Kwa hiyo mwenye atatoka mkambi atajibeba na mwenye anapenda kusaidiwa aendelee kubakia mkambi. Kwa dokima unasema iligundulika ya
Dokima yenye ilikuwa ni ya kuzungumza kuhusu repartition, ugawaji wa vipande vya nchi wakati wa Conference de Berlin ya 1885. Njo kulikuwaka decoupage ya Afrique, kwa sababu ni wazungu wa colonisateur ndio walifanyaka hivyo. Sasa ikiwaonekana kwamba Kongo kuna kipande kikubwa sana ambacho ilikiwaonekana kwamba Gatumba yote ilikuwa ni upande wa DRC.
Inakuwaga ngambo ya Kongo.
Ndio ya DRC. Na kipande kingine cha kikubwa cha Rwanda kinakuwa upande wa Kongo. Juu wanasema kwamba kufuatana na document voire même Rwanda haikuwa kina lake. Ile lake Kivu aseme tunakuwa tunachangia nao habakwake Inakuwa ni ipande kitu.
Ile ni yetu.
Sasa unaona kwamba kule kote unapanda unashuka mpaka Gatumba, Rusizi yote gisi ina traverse vile.
Ni yetu.
Ile yote ni ya kwetu.
Gisenyi ni yetu.
Unasikia? Sasa ile yote
Na ile nani province mbili za Rwanda pale pembeni.
Ndio.
Gisenyi na mwenzake.
Na Bugarama.
Bugarama huku hapana.
Ndio. Ndio.
Gisenyi ile ni ilikuwa yetu. Me tukafanyaga hivi
Gisenyi na Cyangugu.
Cyangugu iko pembeni na Gisenyi.
Na Gisenyi.
Huko mai Si bulongo tu.
Hakuna maji. Ndio budongo.
Ili ni yetu. Ushapita ku Tres Poto ni hivi, ni mapoto tu Kongo na Rwanda. So wakati wa ukoloni nchi ilikuwa ni Kongo na buma Rwanda bulikuwa ni buma province.
Ndio.
Unaona? Sasa kuja
Voir meme hata ya monenye kwa natumikishiwa RDC, Urundi, Rwanda.
Kongo, Urundi, Kongo, Rwanda, Urundi.
Rwanda. Ndio.
Ndio gisi tulikuwa tuko hivyo. Kwa hiyo bule buma entité bulikuwa ni wetu. Gisenyi tukabachia ba Rwanda, Cyangugu tukabachia ba Rwanda. Ile ilikuwa iko ni vile. Sasa Gatumba hapa ni Katumba.
Ndio.
Tunakomala depuis zamani sisi tunaomba Katumba ni yetu. Na ile frontiere yenye iko pale haikukwaga pale. Ilikuwa kule ku Ruzizi. Ile kilalo Ruzizi ile pale ndio frontiere ilikuwaka. Ukifika pale ndio unaingia sasa Burundi. Vike tulikuwa tuko na ujirani mwema, ushirikiano mzuri na Burundi. Vitu vingine hatuwezi kukimbilia. Eske tutapigana juu ya nani?
Ya kipande ya kilometre.
Kitu kama Gatumba, Hakuna kitu pale.
Ndio.
Ni mai tu na tena ni ndugu zetu, hatuwezi kupigana nzwevu. Na ndio maana hata EOC haiko nzuri kuwa na ficha historia.
Ndio.
Historia inabidi iwe inaambiwa, na pia ningetaka serikali yetu ifanye document iko officiel.
Ndio.
Kwamba sie Kongo tunapatia Burundi kipande ya Katumba.
Ya Katumba, ndio.
Iko juu, attention, tutapataga rais mmoja kichaa mwenye atakuyaga huko.
Wewe na bazimu.
Na anasema yon, mimi na récupérer fasi zangu zote.
Ndio.
Lakini kama kuko document yenye iko officiel inaenda mpaka ku UNESCO, inaingia mpaka muonani ya Nations Unies, Union Africaine, East African Community, CIRGL, Bana sinye kwamba Kongo inapatia Burundi kale kaeneo, na pia tunakubali kusaidia kale kaeneo ku Rwanda, Kagisenyi na Kachangugu kale tunawachia.
Ni Union Africaine. Ndio. Na usishangale hiyo maswala ya kupana Gatumba ndio yenye iko mu constitution. Kongo inaweza fanya bando partiel ya kipande chake, na ndio hiyo constitution kisi ilikuwa nasema yenye tuko nayo. Yenye itabadilishiwa.
Hiyo ilikuja après
Urafiki mwema Mobutu na rais wa Burundi.
Si ilikuwa ni depuis zamani. Hii constitution si en 2006.
Ndio, 2006.
Na walianza kuwa wa propriétaire wa Katumba depuis utawala wa Mobutu. Unaona? Après tu Mobutu kuingia tu kwa pouvoir na deja bakaanza kuwa na utawala wa Katumba. Kwa hiyo hiyo ni story yenye iko na inabidi watu waweze kuielewa hivyo. Sasa ndugu zangu, kuna hili jambo yenye nilikuwa nataka nizungumze hapa, sikulimalizia. Sisi Wakongomani tuko na kawaida ya kusikiliza kenye rebelle iko nasema.
Niko nasema ndio.
Kenye opoza iko anasema. Na ndio hii ya magrupu. Niko na jamaa wangu mwenye iko Kamanyola pale. Anatupa taarifa nyingi sana Kamanyola. Aliniambia kitu kenye mimi nazungumza mara mingi, kase mie hata wanitumie ma video, ma audio aseme oh FARDC hivi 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 ama M23 hivi. Ile ma video situmaki mu groupe yote.
Ndio.
Na vionaga tu nikiviona nasikiliza na navuta. Sasa hapo nasikia oh Mikenge FARDC walifanya hivi, walikimbia, walipigwa, sio nini. Sasa mtu anakutumia audio ya hivyo. Na wewe pia unaikamata, Unaanza partager na magroup.
Unakamata una partager. Mega yako hawatakulipa kitu.
Huko unatafuta nini? Ase wewe ndio uko donner wa information ama au juste ni nini?
Asiri tu ni mashirika za kiraia ndio napenda marecuperation za hivyo.
Eske hawezi tu kuisikiliza, unasikiliza ti unasema ndio hivyo na unavuta. Eske nilikwambia uniforwardie nayo? Mimi nakuta mtu yuko na forwardia ma message za adui ndio iko nazitumika tena anazipartager mu magroupe ma video za mamaiti, soit kama ni soda wa FARDC ama ni soda wa M23 ama kupartager maiti muona iko na nini?
Nini?
Inakusaidia nini? E aussi hii hapa Willy Ngoma alisema oh, si M23 tulikuwa na contrat na Tshisekedi. Mlikuwa na contrat Tshisekedi, eske alikuwa president? Alikuwa anaangaje nani? Alikuwa anaangaje Republique?
Hapana.
Ndio.
Unaenda signer contrat na mie hapa sasa hivi, aseme okay, nikitawala Kongo nitakupatia Kasai. Mais siku natawala Kongo nikisinye leo hapa naangaje nani? Si mimi peke.
Wepe.
Sasa binahusu nani ba Kongole?
Hapana.
Siku nikitawala ndo tunasema watu tulisinyaka hivi, eske ba Kongole na wanajua hii signature? Ndio hii maaccord ya Lemera bya mzee Laurent Desire Kabila bile binamwangaje Laurent Desire Kabila.
Aba. Ndio.
Kwa hiyo tusikubali kuwa manipulé kwamba balisinyaka hivi. Bo, tuko na obligation ya kuambia watu kwamba balifanyaga hivi na hivi na hivi, lakini kile kitu hakiwezi kutimika kwa sababu akikuangaje republique.
Akiwezi, ndio. Republique iliangazia mtu privé.
Leo hii mtu privé na mtu personnel individu, leo hii kitu kenye tunena asime sie ni accord ya Washington ambayo sisi tunaona si asime ni engagement yoyote ya président de la République Felix, kwa sababu iko habilité, ule ndo représentant numéro 1 wa nchi.
Ndio.
Hata saizi akisinye kwamba nauzisha Kongo, sawa, leo hii asinye Kongo nauzisha, bampe faranga zake asepe nazo, si wote wanatuuza juu yeye ndo tunamwambia bwana weye tuwakilishe kule.
Ndio. Wewe ndio
Unaona, lakini individu tu asituchangaye. Na ndio maana ndugu zangu niwaambie hivi, lengo selon rapport ya ONU ya hapa juzi juzi, wanasema hivi, Rwanda yeye ana objectif ya kurenverser pouvoir ya Kinshasa.
Ndio. Ndio.
Rwanda anataka agérer est ya Congo, aendelee kumiliki est ya Congo mwile maaccord ya CNDP yenye balisinyaka na serikali. Unaona pale ile balisinye ni serikali ya Congo ya Kabila pamoja na barebelles ba CNDP.
Ndio. Ndio.
Aendelee kuwa na influence mu est ya Congo, aendelee kugérer est ya Congo. Sasa ndani yake inakuwa sio hile Rwanda kenye iko natafuta kikubwa zaidi ni nini? Ni kuwa na influence mu Congo yote mzima. Wakati Rwanda atakuwa na udhibiti wa mainstitution zetu zote, iko mu parlement, iko mu nini, ku présidence, iko ku Sénat, iko mu manini za sheria fasi mbalimbali, iko na watu wenye wako na tengenezo juu ya kutumikia Rwanda. Special au watu ni wanya Rwanda, wako naishi Mkongo, wako na familia zao zote Rwanda.
Ndio, ziko.
Baba mzaa babu ya babu yake baba yake iko Rwanda.
Rwanda.
Vacances zao zote wanaendaga ni Rwanda. Cousin yake iko ni Rwanda. Hapa tunaishi nao.
Ndio wako.
Utasikia vacances yake anaenda Rwanda kwa cousin wake, kwa cousine wake, kwa shangazi yake, kwa nani yake.
Ndio.
Kwa hiyo as long as Rwanda atakuwa iko na influence mu Congo, après 20 ans 30 ans Rwanda atakuwa président wa Congo, atatawala Congo na atatawala Congo kama si tunampatia ile nafasi aendelee kututawala.
Ndio.
Unaona leo hii hapa tuseme turudilie ule mfumo wa CNDP na RCD ya mixage na brassage. M23 leo ingie, unaambiwa rapport kuko plus ya 18,000 force spéciale ya Rwanda iko mu M23.
Ndio.
Kisha tukamate hii yote tuingize mu FARDC. Est-ce que tuko tunatengeneza armée?
Infiltration nguvu sana, tunaharibisha njoo, tunaharibisha kuweka mchanga kabisa.
Sasa iko na maana gani kupigana? Si bora tungeba mix depuis zamani.
Ndio.
Unaona? Lakini Felix kuendelea kukataa kupigana, ndugu yangu, hata waseme mabaya ya Felix, hai ni mwanaume naye ni binadamu, hawezi kosa mabaya, ana détourner, ana sawa, lakini Felix iko naangalia hii nchi nitaiacha namna gani?
Ndio.
Leo tuingize M23, tunaingiza ndo ba Rwanda. Hii force spéciale ya Rwanda humu haina babibi na ni Rwanda, siku na batoto Rwanda.
Bako. Ndio, bako na watu Rwanda.
Leo akuwa generali wa Mkongo, kesho atainvite binamu yake atakuya humu, atampa cheo, atajenga nyumba, ataishi ule, naye atainvite mwingine, ataishi ule mwingine.
Anampa cheo.
Tunajikuta utawala wa Rwanda unaanza kuonekana. Tulikuwa tunaona wenye Rwanda umoya umoya, metafika wakati mudi Kongole unaota mko ba Rwandais 4 déjà hapo sinakuwa mko sawa, Musa Kongole mko 40 Rwandais.
Quatre oui. Ndio.
Unaona? Na ndo hiyo yenye mpaka saizi yenye tunatakiwa tuwe tunaangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kusikiliza habari yeyote ya M23, ikuwe njema ikuwe mbaya. M23 hata kudanganya aseme Felix ni mubaya, iko na sheria mubaya. Tunajua M23 ni politika na ni Kabila na tena hii raporo inasema kwamba Joseph Kabila ndiye iko na fadhili M23, ndio iko ndani ya M23.
Ni Kabila mwenyewe. Ndio.
Donc hakuna kenye atafanya isipokuwa tu ni kutuharibia sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hivi, adui aseme asiseme, sisi wote tujue kwamba adui yetu ni umoja na hakuna kizuri kenye atatutakia isipokuwa iko na tudanganya kwa ajili aweze kututawala. Na wale wenye akili mbovu ndio wanaanguka mkono ya adui, lakini na wale wenye kufikiria wanabakia kuwa wako salama. Una la kumalizia?
Hapa niseme shukrani na vile vile kwa msikilizaji ambaye anatufuata sana kwenye Baraka1 TV, Pablo Americain, ambaye anasema shukrani sana.
Haya bwana, shukrani kwa Ijide Kizenga Tembele, King Sele Kizaba, Eba Mashaka Yamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arena Kiss Kandeka, Simu Baguma Samuel kutoka Republic na wengine wote ambao wanatusikiliza. Tukutane majira ya saa 12.